Tanga hiyo haitoshi. Haya, kila mmoja hapo mikono juu, kila mmoja amwangalie jirani yake. Je, kanyanyua mikono juu? Tanga oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, awali ya yote napenda pia kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema aliyotujalia kwa kuwa na afya njema mpaka siku hii ya leo. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile niungane na viongozi wote waliokuja hapa mbele kukupongeza wewe kwa ziara kubwa na nzuri ambayo umeifanya hapa mkoani Tanga kukagua utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali yako. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako, serikali yako ya awamu ya 6 imewekeza fedha nyingi katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini, na fedha hizo ni zaidi ya trilioni 6. Mheshimiwa Rais, katika hizo trilioni 6, Mheshimiwa Rais, uliweka fedha kwa ajili ya sekta ya afya ambayo ni zaidi ya bilioni trilioni 129, trilioni 1.29, Mheshimiwa Rais, kumradhi, katika sekta ya afya nchi nzima. Na katika fedha hizo Wanatanga wameona kazi yako. Jumla ya fedha hizi zimejenga hospitali za wilaya 129, vituo vya afya 367, EMD yani huduma za dharura majengo 87, ICU majengo ya wagonjwa mahututi 30. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ulitambua kwamba uwekezaji kwenye majengo peke yake haitoshi. Ulitoa kibali cha kuajiri zaidi ya watumishi 25,900 katika sekta hii ya afya. Hapa katika mkoa wa Tanga vile vile wameona mkono wako katika sekta hii ya afya. Mheshimiwa Rais, vile vile katika miaka 4 ya uongozi wako umetenga na kuleta zaidi ya trilioni 3.98 nchi nzima katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, katika fedha hizi tumeona shule za msingi mpya zaidi ya 468, vyumba vya madarasa ya shule za msingi zaidi ya 12,452. Lakini vile vile jambo ambalo hatukuwahi kuliona Mheshimiwa Rais mpaka ulipoingia madarakani ni ujenzi wa shule za awali zaidi ya 1600. Ni kazi kubwa sana umeifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, katika elimu ya sekondari, wakati unaingia madarakani mwaka 2021 ulikuta kuna kata katika nchi yetu ambazo hazina shule, lakini vile vile kuna shule ambazo zilikuwa zina msongamano mkubwa wa wanafunzi. Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yako makubwa kwa Watanzania, katika hizi fedha ulizozitoa trilioni 3.98 ulipeleka katika ujenzi wa shule za kata zaidi ya 704 nchi nzima, ikiwemo hapa katika mkoa huu wa Tanga, Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile katika fedha hizi ulijenga zaidi ya madarasa 41,000 ya sekondari ambayo hayakuwahi kuwepo Mheshimiwa Rais kabla ya wewe kuingia madarakani. Mheshimiwa Rais, katika fedha hizi vile vile tumeona zikijengwa shule za amali za mikoa ambazo sasa hivi nchi nzima ujenzi unaendelea zaidi ya shule 74. Mheshimiwa Rais, ulitambua kuna kata ambazo vijiji viko mbali, wanafunzi huenda umbali mrefu kutembea kufata elimu ya sekondari. Ulitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni zaidi ya 1600 nchi nzima ili wanafunzi wasiweze kutembea umbali mrefu kuweza kupata elimu. Lakini Mheshimiwa Rais, kama ulivyofanya hapa mkoani Tanga kule wilayani Kilindi kuzindua shule ya mkoa ya wasichana, ulitoa fedha na kuhakikisha kila mkoa hapa nchini unapata shule ya wasichana, na sasa shule zote hizi zimesajiliwa na zimeanza kazi. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana, sio katika sekta ya elimu tu, sio katika sekta ya afya pekee, lakini Mheshimiwa Rais, Wanatanga hawa na Watanzania kwa ujumla wameona kazi ya serikali yako katika kufungua miundombinu ya barabara za mijini na vijijini. Wanatanga niwaeleze, wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, Bajeti ya wakala wa barabara wa mijini na vijijini ilikuwa bilioni 654. Baada ya kuingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan aliona adha wanaoipata Watanzania na kuongeza bajeti ile mpaka kwenda trilioni 1.59, Mheshimiwa Rais, ambao mkoa wa Tanga pekee, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanapata fedha isiyozidi bilioni 12 kwa mwaka katika halmashauri zote, wilaya zote kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Lakini baada ya wewe kuongeza bajeti ile na kwenda trilioni 1.59, Mheshimiwa Rais, mkoa wa Tanga peke yake walipata ongezeko kubwa la bajeti hiyo kutoka bilioni 12 hadi kwenda bilioni 34. Mheshimiwa Rais, ni kazi kubwa sana umeifanya ambayo inastahili pongezi kubwa kubwa mno. Mheshimiwa Rais, ulikuta halmashauri zetu hazina lami za kutosha, lakini kwenye fedha hizi zimejengwa zaidi ya kilomita 819 za barabara za lami, ambazo kwanza mpaka ya 21 hapa Tanga wameona fedha zako zikienda kuwatatulia changamoto hii ya barabara. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, barabara za changarawe zimejengwa zaidi ya kilomita 11,900 nchi nzima, ikiwemo katika halmashauri za mkoa wa Tanga. Nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kusema ni hivi karibuni tu umeleta hapa Tanga jiji zaidi ya bilioni 36.6 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Makorora. Ni soko kubwa ambalo Wanatanga wamekuwa wakilililia muda mrefu. Lakini vile vile katika fedha hizo kuna ujenzi wa soko la kisasa la samaki, Mheshimiwa Rais, ambalo litajengwa hapa Tanga. Lakini vile vile mwambao wa Raskazoni utaboreshwa kwa kilomita 4. Ni kazi kubwa sana ambayo umeifanya Daktari Samia Suluhu Hassan na inahitaji pongezi kubwa. Mheshimiwa Rais, mafanikio ya serikali yako ni mengi. Umegusa maisha ya Watanzania katika kila sekta. Itoshe tu kusema kwa leo kwamba haya tuliyoyataja machache yanatosha kwa Wanatanga kuyasikia. Mengi wanayaona kwa macho yao na wanaona kazi yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Rais, ningeomba kumuita tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu wana jambo lao Wanatanga wanataka kukukabidhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Dr. Samia oye! Tanga oye! Mheshimiwa Rais, sisi mkoa wa Tanga kwa hakika hatuna zawadi kubwa ya kukupa zaidi ya dua ambazo tunaendelea kukuombea na viongozi wetu wa dini na wananchi.